Bariki sana. Basi tunapokwenda kuanza katika kipindi hiki au masomo haya ya juma la mwisho juu ya masuala ya afya, basi nawalika watu wote tufumbe macho tuombe. Baba na rafiki mwema, asante kwa ajili ya juma hili, asante kwa ajili ya marafiki hawa waliokuja siku hii ya leo, asante kwa ajili ya kanisa lako la Msunjile A. Baba, tunapokwenda kuanza tena siku hii ya leo, Baba, wako marafiki wanaotusikiliza huko nje, wako marafiki ambao wanapita njia wanasikia habari hizi. Mwisho wa somo hili Bwana, katengeneze afya zetu, nena hata na watazamaji wote, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amina.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Tunayo kauli mbiu yetu ya wiki hili ambayo inasema inasema afya njema
Kuanzia sahani kwangu.
Afya njema inaanzia kwenye sahani. Haleluya.
Amina.
Unavyokula, unavyokunywa ndivyo unajenga mwili au kubomoa nini? Mwili. Kama wacha Mungu, Mungu anategemea, hata kama watu wote si wacha Mungu, lakini Mungu anategemea wawe na afya njema. Haleluya. Hata unayetusikiliza mahali popote, Mungu anatamani uwe na afya njema. Ndio maana kwenye waraka wa kwanza Yohana inasema, mpenzi, ufanikiwe kama roho yako inavyofanyaje? Inavyofanikiwa. Kwa hiyo Mungu anatamani afya zetu ziwe imara, ziwe bora, hata tukimwabudu yeye tukiwa na afya njema tunafurahi. Haleluya. Hata ukisimama kuhubiri, unahubiri ukiwa na afya njema. Ukisimama kuimba, unaimba ukiwa na afya njema. Mtu mmoja alisema hivi, kuna watu walishaanza kuionja jehanamu kabla ya wakati, kwa sababu dunia walionayo mateso, magonjwa, kila kitu. Ila Mungu aliona vema kutupatia afya njema na vyakula. Kwa hiyo katika wiki hii tunaposema afya njema inaanzia kwenye sahani yako, ni vile unavyokula, unavyokunywa ndio mzizi mkuu wa magonjwa. Haleluya. Au mzizi mkuu wa afya yako. Sasa jana tuliangalia vyakula vya nini wale mliokuwepo jana?
Vya mafuta.
Unajua asubuhi huwa naendesha kule B, alafu A, au jioni naendesha hapa A. Maisha gani nikatoa summarize ya kule. Nikafikiri ndio ya jana, kumbe sio ya jana. Jana tuliangalia nini?
Vyakula vya mafuta.
Vyakula vya mafuta. Bwana asifiwe. Na tukasema vyakula vya mafuta, mafuta yanahitajika kwenye mwili. Na kuanzia vijiko 3 hadi 6 ndivyo ambavyo vinahitajika kwenye nini? Kwenye mwili kwa siku. Tukagundua watu wengi wanakula mafuta mengi sana. Na tukasema matokeo ya kula mafuta mengi, unene, shinikizo la juu la damu na matatizo kadhaa tuliyotaja hapo jana. Lakini ukipungukiwa mafuta kwenye mwili wako utaleta shida, ngozi kukakamaa, hata matatizo mengine. Na tukasema faida ya mafuta mwilini inasaidia kusafirisha virutubisho, alafu kuimarisha kinga ya mwili na vitu vingine pia. Lakini tukasema mafuta yako aina mbili, na tukasema hapo kwenye mafuta hatumaanishi vipodozi, tunamaanisha yale mafuta ya kupikia nini? Chakula, au yale yanayoingia kwenye mwili. Na mafuta haya tukasema kwamba mara kadhaa yanakuwa yanalinda organi za ndani. Organi za wapi? Za ndani. Na kwa sababu hiyo basi mafuta yako ya aina mbili, ya wanyama na nini? Na mimea. Na mafuta yaliyo mazuri, na pendekezo la Mungu, tazama nimewapa kila mche utoao nini?
Mbegu.
Kwa hiyo mafuta yaliyo mazuri kwa mtu yeyote anayetaka kuwa na afya njema, tumia mafuta ya mimea. Haleluya. Tumia mafuta ya kwenye nini? Ya alizeti, zeituni na karanga na nini mengine, watu wa Mungu? Alizeti na mengine kadhalika. Lakini leo sasa tunaangalia, leo somo la leo linajaribu kugusa vyakula vya vitamini na madini. Hapo mwanzo tulisema yako makundi matano ya chakula, sorry, yako vyakula vya aina tano: vyakula vya wanga, vyakula vya protini, vyakula vya vitamini, vyakula vya madini na vyakula vya nini? Vya mafuta. Na ile siku nyingine tukaangalia vyakula vya wanga, wanga inatoa nishati kwenye mwili. Lakini pia juzi iliyofuata pia tukaangalia vyakula vya protini, na tukasema protini inapatikana mara nyingi kwenye nyama, lakini pia kwenye mimea, na protini iliyo kamili.
Sasa leo tunaangalia vyakula vya vitamini na madini. Bwana asifiwe. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza aya 29, Biblia inasema maneno haya na aya 30. Mungu akasema, lililo fungu la siku zote, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu, kitakuwa ndicho chakula chenu. Majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo tunapokwenda kuangalia vyakula vya vitamini, bado mwanzilishi wa vitamini ni Mungu wa mbinguni. Haleluya. Anasema tazama nimewapa kila kitu kitoacho nini? Na tena anasema majani yote ya miche ndicho chakula chenu. Na protini, habari njema, sorry, vitamini habari njema inapatikana kwenye nini? Kwenye mboga za majani na mimea. Halo? Mboga za majani na matunda, sorry, mboga za majani na nini? Na matunda. Sasa utangulizi. Vitamini na madini ni virutubishi vidogo, kitaalamu wanaivita micronutrients, ambavyo japokuwa huhitajika kwa kiwango kidogo mwilini, vina umuhimu mkubwa katika afya ya ustawi wa mwanadamu. Haleluya. Pamoja na kwamba ni vitamini, ni virutubisho vidogo, lakini vinahitajika mno. Halo? Kwa ajili ya ustawi wa mwili wa nani? Wa mwanadamu. Sasa vitamini kwa ujumla pamoja na madini, jukumu la kusaidia mwili kufanya kazi zake za msingi kama vile ukuaji, kinga ya mwili, uzalishaji wa nishati, kuimarisha mifupa na meno. Vitamini na madini hupatikana kwa wingi kwenye matunda na mboga mboga. Haleluya. Wale wanaokula matunda na mboga mboga, hebu tupungiane mikono. Mungu awabariki sana kwa kutengeneza vitamini ndani ya miili yenu. Anasema madini ni virutubishi. Tunaposema madini hatumaanishi yale ya tanzanite sijui, alafu kuna mengine yanaitwa almasi. Hatumaanishi hayo. Madini ni moja ya virutubishi vya kwenye mwili wa mwanadamu. Halo?
Yes.
Yes, unajua hata shairi, kuna shairi ya chakula alafu na shairi ya maneno. Kwa hiyo hata madini, kuna madini hayo, lakini pia kuna madini kama virutubishi. Kwa hiyo hapa tunapozungumzia madini tunamaanisha vile virutubishi vya mwilini. Madini ni virutubishi visivyo vya kikaboni vinavyopatikana ardhini na kuingia mwilini kupitia vyakula. Halo? Madini siku zote huwa yanakaa chini ya ardhi. Hivyo kwa yanaingiaje kwenye mwili wa mwanadamu? Kupitia vyakula au mimea inayopandwa kwenye nini? Kwenye ardhi. Halo? Ndio maana wakati fulani unakuta mazao fulani yana madini fulani, yana kitu fulani, madini ya chuma na mengine. Hapo tutakapofika tutayaona ambayo yanahitajika kwenye mwili wa mwanadamu. Sasa anasema hivi, ulaji wa vyakula kwa uwiano mzuri unaojumuisha vyakula vya asili vya makundi mbalimbali husaidia kuhakikisha mwili unapata kiwango cha kutosha cha vitamini na madini. Zingatia vyakula kwa uwiano mzuri. Kwa hiyo kula kinachohitajika kwenye nini? Usiseme sasa hivi vyakula vya tuliambiwa tule vitamini, sasa ngoja tule kweli kweli. Kula kwa kiwango kinachotakiwa kwa siku. Tutaona baadaye hapo kiwango gani kinachotakiwa. Lakini pia anasema hivi, upungufu au zaidi au ziada ya virutubishi hivi unaweza kusababisha matatizo ya afya. Yaani ukizidi kula kwa siku ukavuka viwango au ukapunguza viwango, inaweza ikasababisha matatizo ya nini? Ya kiafya. Hivyo ni muhimu kula mlo kamili kila siku. Hapa kwa huku kwetu ndo changamoto sasa. Tukikamata ugali na mlende na mlenda kila siku karibia wiki kasoro. Vyakula vya vitamini na madini ni nguzo muhimu za lishe bora kwa afya. Halo? Kwa hiyo vyakula hivi ni muhimu kabisa kwa ajili ya kujenga mwili wa nini? Kumbuka, afya njema inaanzia kwenye sahani, yaani usije ukasahau. Mwili huu haujengwi kwa matofali. Mwili unajengwa kwa vyakula. Kwa hiyo katika Vyakula vya vitamini na madini. Vitamini na madini na ambavyo mara kadhaa vinapatikana katika mboga za majani pamoja na matunda. Hebu tuone sasa matumizi ya vitamini na madini mwilini. Nini matumizi? Nini matumizi ya vyakula vya vitamini na madini katika mwili wa nani? Wa mwanadamu. Tuanze na vyakula vya vitamini. Nimesema vitamini vinapatikana kwenye mboga mboga na nini na matunda kwa ujumla wake wote. Sasa hebu tuone matumizi ya vitamini. Vitamini vinasaidia nini kwenye mwili? Halo? Hii ni elimu kabisa ambayo Waadventista wa Sabato na watu wote wanatakiwa kujua, ili kusudi wakiona changamoto hii watumie hicho kitu ili kuwasaidia. Hatutegemei wacha Mungu nao mpaka waambiwe na daktari kula matunda, mtu wa Mungu. Wakati hii elimu aliye mwanzilishi ni Mungu wa wapi? Wa mbinguni. Sasa katika matumizi ya vitamini na madini mwilini, tunaanza na matumizi ya vitamini. Katika vitamini kuna magrupu kadhaa ya vitamini. Halo? Kuna makundi ya vitamini ambayo sasa yamegawanyika: vitamini A, vitamini B, vitamini C, vitamini D, vitamini E na vitamini K. Hivyo ni vitamini. Halo? Sasa tuanze na vitamini A. Vitamini A inasaidia nini kwenye mwili? Wanasema husaidia katika kuona vizuri, ukuaji wa seli na kudumisha ngozi na ulinzi wa mwili. Halo? Kumbe vitamini A kwenye mwili inasaidia mtu kuona vizuri. Ukiona mtu ana matatizo ya kuona haoni mbali, jua ana changamoto ya vitamini, amekosa vitamini A. Halo? Vitamini A. Lakini pia inasaidia ukuaji wa seli. Seli nimeshaeleza ndani ya mwili. Sasa hii vitamini A inasaidia ukuzaji wa nini? Wa seli, lakini kudumisha ngozi na ulinzi wa mwili dhidi ya magonjwa. Kwa hiyo inaleta kinga. Ndio maana vyakula vya madini na vitamini kazi yake kwa ujumla vinakinga nini? Mwili. Ni ulinzi dhidi ya mwili. Sasa vitamini A vinapatikana kwenye nini? Yaani mtu ale nini ili apate vitamini A? Kumbuka vitamini A inasaidia mtu kuona vizuri, kuleta kinga ya mwili vizuri, lakini pia inaimarisha, tumesema kwamba inaimarisha ngozi. Ngozi inakuwa vizuri kabisa. Sasa je, inapatikana kwenye nini? Inapatikana kwenye kula karoti, spinachi, mayai na matunda pamoja na siagi. Siagi ni yale mafuta ambayo yanatoka kwenye maziwa. Unomelewa kwa suka gagalia alafu galia mafuta gayo gagalia onugagona. Ni siagi. Sasa pia nayo inatoa vitamini A. Kwa hiyo ukitaka kupata vitamini A, kula karoti, kula spinachi, mayai pamoja na matunda. Huyu mtu anakuwa na vitamini A, macho yake yatakuwa imara. Ndio maana hata wale ambao wana matatizo ya kuona, kwenye kile kitabu cha sharubati za kiafya huwa tunasema tengeneza juisi. Sharubati ni neno tu la Kiswahili, ila Kiingereza ndio inaitwa juisi. Kwa hiyo Kiswahili inaitwa sharubati. Sasa na tunasema kwamba tengeneza sharubati ambayo inakuwa ina mchanganyiko wa ile karoti, alafu viazi mbatata vile vya mboga huku tunavitaka vya mboga, alafu na ile cabbage. Kwa hiyo ile inasaidia pia mtu kuona. Ndio maana pia hapa na karoti ipo. Sasa karoti hatuweki kwenye mboga. Halo? Ndio maana hata kitunguu ukiwa unazungumzia kitunguu kama dawa, hauzungumzii kwenye kuunga kwenye mboga, unazungumzia kukitumia chenyewe. Hata hapa karoti inazungumziwa ikitumika, sio kama kuunga mboga. Jamani, tuko pamoja eh? Usio shangaa lazima tuweke karoti kwenye mboga maana inasaidia kuona. Haiwezi kuwa dawa, ila imekuwa kiungo tu. Kwa hiyo katika ile hali ya kukitumia chenyewe. Lakini pia hapo vitamini B, tunaenda kwenye vitamini B. Sasa vitamini B imegawanyika. Jamani, tuko pamoja eh? Vitamini B imegawanyika, lakini kwa ujumla wake wote husaidia mwili kubadilisha chakula kuwa nishati, kuwa energy. Kwa hiyo vitamini B inasaidia chochote unachokula yenyewe pia inabadilisha hicho kitu kuwa energy kwa kutumika kwenye mwili. Ndio maana inasaidia kuwaza, kutembea, Kufikiria mambo ya maana, lakini zaidi pia inazalisha seli nyekundu za damu, vitamini B. Halo, inasaidia pia kuzalisha seli nyekundu za nini? Za damu. Sasa hii vitamini B imegawanyika, ipo katika makundi matano. Vitamini B yenyewe kuna vitamini BA, sorry, vitamini B1, vitamini B2, vitamini B3, vitamini B6, vitamini B12. Hivi 12 ni 12 eh? Eh? Aya, ni 12. Sasa kuna vitamini B1, kuna vitamini B2, kuna vitamini B3, kuna vitamini B6 na kuna vitamini B12. Halo? Hizi elimu za shuleni kabisa. Sasa vitamini B1 inapatikana kwenye njugu, ngano, nafaka kamili. Hapo unapata vitamini B A, yaani vitamini B1. Lakini vitamini B2 inapatikana kwenye maziwa, mayai, nyama na mboga za majani. Vitamini B3 inapatikana kwenye samaki, nyama, karanga, nafaka kamili. Alafu vitamini B6 inapatikana kwenye karanga, nyama na mboga za majani. Lakini vitamini B12 inapatikana kwenye samaki, nyama, mayai na maziwa. Halo, hapo ni vitamini B ambayo kwa ujumla wote tumesema inasaidia kubadilisha chakula kuwa nishati, na yote kwa ujumla wake inasaidia kuzalisha seli nyekundu za damu. Hizo zote sijui vitamini A, B1, B2, B ngapi, zote kwa pamoja, ili mradi vitamini B inasaidia kuzalisha seli nyekundu na kufanya chakula mwilini kuwa nishati. Jamani, tuko pamoja eh? Haya, vitamini C. Vitamini C husaidia katika kuimarisha kinga ya mwili, kutengeneza kolajeni kwa ajili ya afya ya ngozi, mishipa na viungo, na kuboresha ufyonzaji wa chuma mwilini. Chuma ni yale madini. Kwa hiyo vitamini C kazi yake kubwa pia inatoa kinga ya mwili, kuimarisha kinga ya nini? Ya mwili. Kuimarisha kinga ya mwili, vitamini C. Sasa vitamini C inapatikana kwenye nini? Machungwa na limao. Halo, kuna mengine hapa hata nikiyataja hayajulikanagi. Strawberry na broccoli, mnazifahamu? Tunaona hazijulikani eh? Kwa hiyo huku kwetu zinazofahamika ni machungwa pamoja na nini? Na limao. Ukitumia hivyo, mtu ambaye ana kinga ndogo ya mwili itamuimarisha. Itamuimarisha na viungo pamoja, itaimarisha pia machungwa pamoja na limao. Lakini vitamini D, tunaenda kwenye vitamini D. Vitamini D inasaidia mwili kutumia kalsiamu na phosphorus, muhimu kwa mifupa na meno. Yaani yenyewe hii vitamini D inatumia kalsiamu na phosphorus muhimu zinazoimarisha mifupa na nini? Na meno. Kwa wale ambao meno yamelegea bila sababu wala sio uzee, hauelewi shida ni nini, una upungufu wa vitamini D. Lakini wale ambao mifupa inauma, sorry sio inauma, ile ambayo imekosa nguvu. Kuna wengine mifupa na changamoto, hawa pia inawezekana moja ya sababu wana upungufu wa vitamini nini? Sija komenti moja kwa moja, nimesema yawezekana moja ya nini? Ya sababu. Sasa hii vitamini D inapatikana kwenye nini? Hebu mtu mmoja atuambie vitamini D inapatikana kwenye nini? Usinyoshe tu mkono. Vitamini D. Wewe hapana. Mwingine? Vile jua la asubuhi huwa tunatafutaga nini? Si mnasemaga jua liaka mtondo aliswa mwati. Hamjawahi kusikia kama lina vitamini D kweli? Sio kwamba hatujui, tunakumbushana tu. Haleluya. Moja inapatikana kwenye jua. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini pia vitamini D inapatikana kwenye mafuta ya samaki pamoja na mayai. Halo? Sasa hili jua sio jua lile la Mchana, lile jua la asubuhi mapema, alafu na jioni kabisa wakati jua linaenda kuchwa. Lile ndio jua zuri. Kwa hiyo yenyewe inasaidia kuimarisha mifupa na meno. Mnaotafutaga kale kajua, mnachokitafuta tu ni kuimarisha mifupa kuwa imara na meno kuwa imara. Vitamini E, hii kazi yake mwilini husaidia kulinda seli kutokana na uharibifu na kuimarisha ngozi. Baadhi zinafanana na kazi, lakini hii inasaidia, nimesema inasaidia kulinda seli, zile seli za mwili zisishambuliwe na wadudu hatarishi. Kwenye mwili wa mwanadamu kuna wadudu pia, kuna bakteria. Tuko pamoja eh? Sasa vitamini E, kwa kuwa vitamini kwa ujumla inalinda mwili, vitamini E ndio yenye mamlaka au yenye kazi ya kulinda seli ili zisishambuliwe na hao wadudu. Mwanadamu ana wadudu wengi mwilini, hata minyoo ni wadudu. Ila na kila mtu ana minyoo. Yaani kila mtu. Ila ikizidi ndio ile sasa mtu ameumwa, anapewa dawa ya kupunguza, na ile dawa inaenda kuua baadhi, wanabaki wale wa kawaida. Kwa hiyo sasa wadudu wa namna hiyo wanaweza akashambulia seli. Kwa hiyo vitamini E inakuwa pia inatunza nini? Seli. Inapatikana kwenye nini? Mafuta ya mimea, karanga na mbegu. Unaipata vitamini E. Ya mwisho ni vitamini K. Husaidia katika mchakato wa damu kuganda na afya ya mifupa, vitamini K. Sasa vitamini K yenyewe inapatikana kwenye mboga za majani, brokoli kwa wale wanaoifahamu, na mafuta ya mimea. Hapo unapata vitamini A. Mafuta ya mimea sinayafahamu eh? Alizeti, si ndio eh? Na mengineyo yanayofanana na hayo. Nimesema jana tuliona aina mbili za mafuta, ikiwepo ni mafuta ya wanyama na mafuta ya mimea. Kwa hiyo hii inapatikana pia kwenye mafuta ya mimea. Haya, sasa tunakwenda kwenye madini. Bwana asifiwe. Madini yana kazi gani mwilini? Hiyo zilikuwa ni kazi za vitamini na katika mchanganuo wake tofauti wa aina za vitamini. Kwa nini kazi ya madini mwilini? Matumizi ya madini mwilini. Moja, yako madini kadhaa ambayo ni muhimu kwa mwanadamu. Madini ya kwanza ni kalsiamu. Hello? Sijui Kiswahili yanaitwaje, ila Kiswahili nafikiri ni hivi hivi kalsiamu, ila Kigogo sijui yanaitwaje. Basi kama mtu akibahatika kupata kwa Kigogo tutamshukuru Mungu. Ila anaitwa kalsiamu. Kalsiamu kazi yake mwilini ni muhimu kwa mifupa na meno imara. Pia husaidia kazi ya misuli na mfumo wa neva, kalsiamu. Kwa hiyo wale wanaotumia madini ya kalsiamu yanasaidia mifupa pamoja na meno kuwa imara. Sasa kalsiamu inapatikana kwenye nini? Kwenye maziwa, jibini kwa wale wanaofahamu, na mboga za majani. Na mboga za nini? Kalsiamu inapatikana kwenye maziwa na mboga za majani. Mtu mmoja anaweza akajiuliza kwa nini maziwa? Ng'ombe anavyokula anakula majani, si ndio eh? Na madini tumesema yako kwenye ardhi, yanamfikia mwanadamu kwa mimea inayooteshwa chini. Sasa ile mimea inafyonza yale madini kutoka kwenye nini? Kwenye ardhi. Hivyo mwanadamu anavyotumia ndo anaingiza madini. Lakini pia ng'ombe kwa kuwa anaingiza madini, mchakato wake ule anatoa maziwa. Hivyo maziwa pia ni production ya majani ambayo yameundwa pia na madini. Halo, ndio maana sasa pia yanapatikana kwenye maziwa hii kalsiamu. Nimeshasema ina kazi gani. Madini mengine kwenye mwili wa mwanadamu, sodium. Sodium huchangia katika kazi za misuli ya moyo, neva na usagaji wa chakula na udhibiti usawa wa maji mwilini. Hii sodium inapatikana kwenye chumvi. Nadhani hata wengi ni mashahidi na mnaifahamu hii. Sodium inapatikana kwenye chumvi, vyakula vilivyopikwa pamoja na supu. Hata wale waja nani wakina mama wakati fulani wakijifungua wasema tumpele supu. Kwa hiyo pale unapata madini ya sodium. Jamani tuko pamoja eh? Yenyewe inasaidia Pia kuimarisha misuli. Madini mengine ni chuma. Chuma jamani ni madini. Halo? Chuma ni madini. Sio chuma kama hiki. Ni kuna madini yanaitwa nini? Yanaitwa chuma. Husaidia kusafirisha oksijeni mwilini. Sawa eh? Na kutengeneza seli nyekundu za damu. Hayo madini ya chuma. Kwa hiyo yanasaidia kusafirisha, yanasafirisha oksijeni. Oksijeni inavyosambaa mwilini ni kazi ya madini ya chuma. Inasafirisha, baadaye inakwenda kuchuja huko, kisha wewe unatoa carbon dioxide. Ni madini hayo ambayo yapo mojawapo ya madini ambayo mwanadamu pia anahitaji. Sasa haya madini ya chuma yanapatikana kwenye nyama nyekundu, kunde na karanga. Unayapata madini yanayoitwa madini ya chuma. Halo? Unapata madini yanayoitwa madini ya nini? Ya chuma. Mpaka hapo kuna mtu mwenye swali? Kuna mtu mwenye swali?
Na swali.
Karibu.
Mimi pale pale kwenye mafuta ya siagi. Sasa mafuta ya siagi wanasema sijui yana nini, yana faida gani mwilini? Mbona anasema usitumie mafuta ya ng'ombe. Sasa nimesikia ya siagi. Ya siagi ndio mazuri kuliko haya ya nanili. Matilati. Matilati maswali.
Basi ni swali zuri, anauliza kama je, mafuta yale ambayo yanatokana na maziwa yaliyoganda baada ya kusutwa, je ni mazuri? Somo linaonyesha vitamini vinatoka wapi. Ila unapokuja kwa uchaguzi kama mcha Mungu, utachagua cha kutumia kwa ajili ya kujenga zaidi mwili. Bwana asifiwe. Na tunafahamu hata hivi protini inatoka kwenye nyama. Ila ukija sasa kwenye kama wacha Mungu tunaambianaje? Nyama sio, tuko pamoja. Uzuri hiyo vitamini haitoki kwenye siagi peke yake, ina vyanzo vingi. Kwa hiyo hatujasema ni nzuri, ila tumesema protini A inatoka kwenye siagi. Jamani tuko pamoja eh? Hatujasema namna gani ni nzuri, ila unaweza ukaamua kuchagua kwenye vyanzo vingine. Karibu kaka. Kaka Yora.
Iko hivi, mafuta ni mazuri, hayana changamoto ya mafuta, lakini inategemeana unatumia kwa kiasi gani. Umutereche safi viswali kwa ya kawaida ni mafuta ya kawaida haina shida sana, lakini kwa ajili ya kusagira mpaka ikole kabisa ndio zinakutajia hapo moja kwa moja ile pale ndio hata wataalamu wanashauri, hata hawa wanaotuambia pia wanatushauri tuwe na kiasi, sio kwamba usiweke hayo mengi, yani inai wende unatajia mawe na kumhinde bikusina kawaida bikusina.
Inapoteza na ladha. Kuna watu watakao kuwa wanatufuatilia mtandaoni, kwa hiyo watashangaa tunaongea Kigogo, ila hamna shida. Kwa hiyo kama alivyosema moja, jana tuliona mliokuwepo kwenye somo, tulisema mafuta mazuri ni ya nini? Ni ya mimea. Hiyo unavyokuja vyanzo mbalimbali vya virutubisho unaorozesha vyote. Lakini baadaye utashauri kitu kilicho chema kati ya hivyo ni. Kwa hiyo hauwezi ukaacha kukitaja eti kwa sababu ni kibaya. Utakitaja. Jamani tuko pamoja eh? Lakini kikitajwa haijamaanisha moja kwa moja ukatumia. Jana tuliona mafuta yaliyo mazuri. Uzuri vitamini A inatoka kwenye vyanzo vingi, ila mojawapo ni siagi. Tuko pamoja eh? Na pia tuwe na kiasi kwenye kutumia. Kuna mwingine pia? Basi ninaomba tuendelee. Mambo muhimu. Kula vyakula tofauti kila siku ili kupata vitamini na madini. Tuko pamoja eh? Usilage chakula cha aina moja, watu wa Mungu. Kwa hiyo tubadilishe. Usitumie vyakula vingi vya kusindika, kwani vinaweza kupoteza baadhi ya vitamini vya kusindikwa. Vile vya kusindika hivi mfano safi.
Mmejisahau hata safi usile kabisa, inapoteza nini? Unajua safi inakuwaga haina kitu eh? Ikishakuwa safi, yani bora ule ikiwa mbichi ile majani yake. Nyingine? Kuna nyingine? Sausage. Yaani tuko pamoja? Kwasu kwasu. Na jana kwenye mafuta pakawa shida hapa. Hivi tuliongelea hapa eh? Tuliongelea kule B. Hata sawa. Kwa hiyo vitu kama hivyo vya kusindikwa au vya kusindika, wacha Mungu sio vitu vizuri. Yaani haya usipoelewa haya masomo, siku ukiwa umeparalyze, ukiwa unaumwa utayakumbuka. Kwa hiyo bora uanze kuyafanya kabla hujakutana hiyo. Wenzako wanasema tunaenda muhimu kwenye sabato ya wageni, wewe unatetesa tu mwili unauma na ulipuuzia maagizo. Kwa hiyo Mungu atusaidie watu wa Mungu. Kwa hiyo masomo haya yako kabisa kutusaidia sisi. Lakini jambo lingine ya kuzingatia, tafuta njia za kupata mchanganyiko wa mboga, matunda, nafaka na protini. Tafuta namna hapo ya kuchanganya. Ingekuwa heri sana kwenye mlo mmoja kubadilisha mara wanga, wanga hapo, lakini kuna protini, alafu kuna vitamini. Yaani tuko pamoja eh? Sasa mwingine, si unakumbuka kwenye dhana potofu juu ya wanga tulisemaje? Watu wengi wanafikiri ukichanganya ulezi, mahindi, sijui uwele nini ukaenda kusaga kwa pamoja ni ungalishe. Si unakumbuka eh? Tukasema hiyo ni dhana potofu. Kwa sababu end product ni glucose. Glucose ni sukari laini. Sasa vyote hivi yani uwele ni glucose, alafu mtama glucose, sijui nini glucose. Sasa hapo virutubishi vipi ulivyovitafuta? Hamna. Kwa hiyo pia hata kwenye chakula pale unapokuwa unaweka mezani, jua kwamba hapo kuna kawanga, kuna ka protini, kuna ka vitamini, kuna vitu vinavyohusu masuala ya madini. Hivyo itakuwa ni vizuri kabisa, ndipo anaposhauri. Lakini epuka kuzidisha madini na vitamini kwa kutumia virutubishi bila ushauri wa daktari. Yaani tuko pamoja eh? Hakikisha unafuata ushauri wa nani? Wa daktari. Kwa hiyo tuwe tunafuata ushauri wa daktari, watu wa Mungu. Tusitumie tu bila ushauri wa madaktari. Sasa unapokuwa unaandaa vyakula hivi vya madini na vitamini, zingatia mambo yafuatayo kwa ujumla. Inashauriwa kula mboga mboga angalau mara mbili kwa siku. Halo? Tuko pamoja eh? Mboga mboga angalau mara mbili kwa ngapi? Kwa siku. Kuna maelezo mengine hapo, lakini twende pointi nyingine. Osha, unapokuwa sasa unapika mboga hizo, osha mboga za majani kwa maji safi kabla ya kukatakata ili kuzuia upotevu wa virutubishi. Nyie mnaooshaga baada ya kukata mnapoteza virutubishi vingi sana sana sana. Kwa hiyo akina mama, kabla hujakata mboga ioshe. Yama ndio sidi hadi kweme kwa monga, alafu uanze dumula dumula. Kutema sio dumula. Haya. Funika, hapo tuko kwenye mboga za majani. Funika na pika kwa muda mfupi kwa kutumia kiasi kidogo cha maji na kwa moto mdogo ili kuzuia uharibifu wa upotevu wa virutubishi. Kuna ingine mboga za majani, tumesema vitu hivyo vinapatikana kwenye mboga za majani. Ile ukikuta mtu anavyochemsha mboga za majani ufikia anachemsha njugu mawe. Mpaka utogota. Yaani itogote huyu dawa. Kwa hiyo ushauri tuchukue ushauri huo, lakini epuka kumwaga maji yaliyotumika kupika mboga ili kuzuia upotevu wa virutubishi, yaani ule mchuzi ndio anachomaanisha. Baada ya kupika usimwage, utumie, maana ina virutubisho pia. Lakini pia anasema anzisha bustani ya mboga mboga nyumbani kwako ili kuongeza upatikanaji wake kila siku. Mimi niwaambia kule ninakokaa, pale tulipopanga, nimekata mamifuko ya debe 7 nikajaza. Ya debe 7 nakata tu mara mbili, alafu nimejaza Nimejaza udongo nikaweka na mbolea, alafu nimeweka miche. Yaani mimi kila siku pale mboga za majani zipo tu. Yaani kila siku. Maana yako mananii karibia 16. Yale mananii 16. Sasa leo ukichuma mawili, kesho unachuma hapo mpaka ufikage kule huku mnamwagilia alisha, maana ni siku tatu tu mboga ukichuma ilishafanyaje? Ilisharudi tayari. Kwa hiyo nimemalira kudia mwenza kuno. Kwa hiyo mwagula ni mradi nilia udeche kulia. Sasa anasema hivi, anzisha bustani ya mboga mboga nyumbani kwako. Tuko pamoja watu wa Mungu eh? Hela tunapoteza sana. Hebu tuanzishe hizo bustani. Lakini anasema hapa sasa huku yawezekana halipo, na kama halipo basi Mungu atusaidie. Epuka kununua mboga zilizokatwa, kwani huna uhakika na usafi wa mboga hizo. Yaani zile labda za 500 zipo kwenye kirola zimeshakatwa tayari, wameshakutengenezea. Hivi huku zipo huku swana zipo. Basi mjini umeanza. Kwa hiyo sasa tuepuke kununua zile mboga. Nunua mboga nzuri zile ambazo wanauza mafungu, nenda ukaoshe mwenyewe. Nenda ukaoshe mwenyewe. Lakini ingekuwa heri ungeanzisha bustani wewe pale nyumbani, ingekuwa vizuri sana. Sasa jamani, Bwana asifiwe. Kuna jambo hapa nalitafuta. Kuna mtu ana swali? Kuna mtu ana swali ama ananyongeza wakati natafuta hicho kitu? Hicho kitu kinasema hivi. Hiki hapa kwa nikisoma. Ni muhimu sana. Hicho kitu ni muhimu sana.
Mimi nina swali.
Una swali ndio?
Matunda gani ambayo yanaongeza vitamini katika miili yetu?
Yanaongeza
Vitamini.
vitamini. Vitamini gani sasa au vitamini kwa ujumla?
Yaani nasikia tu kuwa tuwe tunakula matunda kwa ajili ya kujenga mwili, lakini sijasikia matunda gani ambayo yanafaa kwa ajili ya kutengeneza.
Ulikuwepo toka mwanzo? Ulikuwepo? Nilitaja baadhi ya matunda ikiwepo mfano vitamini C, nimesema machungwa na limao. Sasa vitamini nivitaja kwa kuchanganua, lakini ukisema vitamini kwa ujumla wake, lakini pia nimetaja limao, nimetaja machungwa, hivyo vitu vinaongeza vitamini C. Lakini pia nilitaja nini hapa, narejea hapa, kuna baadhi ya matunda ambayo huku kwa mfano strawberry, mkori, huku hayajulikani. Alafu mpaka hapo vilivyopo ni vitu viwili vinavyofahamika hapa ni machungwa pamoja na limao. Hivyo vina vitamini, ila vitamini C. Mara nyingi vitamini kwa ujumla vinapatikana kwenye mboga za majani, ndio maana zipo za kutosha. Yaani mara nyingi vinapatikana kwenye mboga za nini, isipokuwa vitamini C peke yake haipatikani kwenye mboga za majani. Yaani vitamini zingine zote ni vitu viwili tu havipatikani kwenye mboga za majani, vitamini D na vitamini C. Vitamini D kwenye jua, mafuta ya samaki na nilisema na nini na mayai. Alafu vitamini C ni machungwa, brokoli, alafu na limao na lile lingine. Ila vitamini zingine utaona kuna mboga za majani kila mahali. Kwa hiyo yako vitu kama hivyo ndio.
Asante, mimi niulize kwenye tunda la limao. Hili tunda unakula kama tunda kwa sababu mimi na kwanza limao ina asili ya uchungu fulani. Sasa matumizi yake yanatumikaje kwenye, yaani unakula kama lilivyo au unatumiaje? Kwa sababu inawezekana mtu, mimi kwa mimi inawezekana hata miaka miwili sijala limao. Sasa uliposema ni la muhimu, nikaanza kuuliza matumizi yake inatumikaje.
Okay. Kwamba linaliwaje, si ndio? Haya, nyinyi si mnafahamu limao linaliwaje? Haya, twendeni tumsaidie mwenzetu. Dada, ulikuwa unanyosha mkono?
Ndiyo,
Kama niliona unanyosha mkono. Haya. Basi mamdogo.
yaani mimi nilikuwa na swali kama hilo.
Una swali kama hilo.
Sasa yaani ngoja ni nanili nitoe tu mwongozo kidogo. Yaani Hapana, yaani huwa wanakamulia kwenye supu, yaani alafu unakunywa, na ukikorogea uji ndo inatumika. Alafu nyingine unakamua maji yake unachanganya na sukari unakunywa. Sasa hivyo ndo wanasema haiwezekani, yani ukifanya hivyo umeharibu. Sasa hiyo ndo tunaitaka sasa, tutumiaje limao, matumizi yake?
Basi sasa limao inaweza ikatumika kwa matumizi mbalimbali, ikiwepo kama hivyo nilivyosema, lakini pia inaweza ikakamuliwa yenyewe ikanyweka. Tuko pamoja eh? Inanyweka tu vizuri. Kwa hiyo yenyewe hautafuni kama tunda, ila unakamua ile maji yake. Sasa aidha kwa kuchanganya, sio kama karoti. Karoti yenyewe ili iwe dawa inabidi iliwe kama yenyewe, ila limao hata ukichanganya kwenye kitu inaweza ikasaidia, lakini zaidi unakamua maji yake alafu unakunywa. Aidha kama una juisi fulani unakamulia na limao ili kuchanganya upate vile vitu. Kwa mfano labda umetengeneza juisi ya karoti ile tuliyosema. Kwa hiyo unachukua limao unakamulia. Kwa hiyo vinakuwa mix na vile vitamini vinakuwepo vyote original. Kwa hiyo kwa namna hiyo. Jamani, tuko pamoja eh? Ndivyo tunavyoweza kutumia limao. Sasa kitu ambacho nitaka niseme ni hivi. Si vizuri, nisikilize hapa. Tumesema kwamba madini na mboga za majani ndio tunapata vitamini. Sasa anasema hivi, na hapa watu wengi wanafeli. Hata leo nabii pia inasema hivi, si vizuri kula matunda na mboga mboga kwenye mlo mgapi? Mmoja. Ikiwa mmeng'enyo ni dhaifu, matumizi ya vyote viwili mara nyingi husababisha kazia, yani karaha. Sasa sio vizuri kuweka mboga za majani na matunda the same time kwenye mlo mmoja, sio vizuri. Kwa hiyo hakikisheni, tutaona hapo baadaye. Anasema kwanza ukishakula chakula angalau kuanzia dakika 15 baada ya kula au 30 ndio unaanza kula matunda. Tuko pamoja eh? Au kula basi mapema. Au kula uitumie kama asusa. Asusa ni chakula chochote kilichoko katikati ya mlo, yaani kutoka labda mlo wa asubuhi mpaka mchana, hapa katikati labda unatafuna karanga, miwa. Sasa asusa sio aina ya chakula, ila ni chochote unachokula katikati ya nini ya mlo, inaitwa asusa kitaalamu. Sasa unaweza ukala kwa namna hiyo, ila usiweke vyote kwa pamoja. Kama utaweka mboga za majani usiweke matunda. Kama utaweka matunda usiweke mboga za nini za majani, kwani vitaleta changamoto. Hiyo ni katika utafiti wa masuala ya afya. Kuna vitu ambavyo ukivichanganya, kwa mfano mama yetu anasema hivi, usile maziwa, sukari na mayai kwa wakati mmoja. Wewe unaweza ukaona sawa, lakini ikienda tumboni vinaenda kutwangana ngumi. Shangaa tumbo tu. Kwa hiyo hali ya hewa inakuwa sio nzuri. Lakini pia mambo yanaweza, afya yako inaweza ikawa hatarini kwa sababu ya kutumia vitu hivyo. Kwa hiyo pamoja na kwamba hivi vitu vinapatikana, virutubishi, sorry, hivi vitamini na madini yanapatikana humo, tusiweke vyote kwa wakati mmoja, watu wa Mungu, sawa eh? Kwani ni hatari kwenye maisha ya mwanadamu. Je, kuna mwingine pia na swali? Mzee Malombe hapa.
Mimi nashukuru kwa maelezo na kwa kutupatia kama vile uchanganuo wa vitu vyakula, sababu wakati mwingine unaweza ukawa tumetokaga gulioni, mama akija na ndizi zitaliwa hapo hapo, machungwa hapo hapo. Sasa unasema kwamba na mboga za majani. Sasa kumbe kwamba kama kuna mboga za majani matunda yasiwepo. Kwa hiyo nafikiri ni faida kwa watu wengi, kwa sababu wakati mwingine hata kwenye matumizi pia ya matunda anaweza akaja na kama matunda aina tatu: ndizi, machungwa na embe, zote zinapikwa kwa wakati mmoja, na mboga pia za majani. Kwa hiyo tumejifunza kwamba kumbe kama tuna mboga za majani lakini hivi vitu tofauti. Ila sasa niulize kwamba je, nikila ndizi na nikala na chungwa kwa wakati huo, wakati mboga za majani hazipo, kuna shida?
Kwamba ukala ndizi na machungwa ila mboga za majani hazipo. Si ndio unachouliza? Kinachokataliwa ni matunda na mboga za majani, sio tunda hili na tunda hili. Imekaa vizuri eh?
Sio kwamba ukimisi tunda hili na tunda hili, kinachokataliwa ni matunda na mboga za nini? Za majani kwa wakati au kwa mlo mmoja. Hicho ndicho chenye shida. Hapo pia nimeona mkono. Hiyo imekaa vizuri mzee. Haya, ehe.
Mimi nilikuwa na swali hapo kwenye uandaaji wa mboga za majani, sababu kuna mapishi nafikiri yako kama sehemu mbili. Wengine wanasema mboga ya majani ili iwe na hiyo vitamini yake itakiwa ikaangwe, igeuzwe geuzwe kwa kukaanga, wengine sijui na mafuta, lakini wengine wanasema ichemshwe alafu itumike pamoja na mchuzi wake. Sasa sijui ni ipi ambayo inaweza ikipikwa au ikiandaliwa inaweza ikabaki na hivyo vitamini vyake.
Inaweza kubaki na virutubishi vyake. Haya. Mwenzetu ameuliza swali, inakuwaje? Sasa tulijaribu kuangalia hapo mwanzo vile ambavyo unavyoweza kuandaa hizi mboga za nini, na mpaka nikasema zioshe, fanya hivi, fanya hivi. Sasa kwenye mapishi ya mboga za majani yako ya aina nyingi, ila sisi yawezekana tunafahamu chache. Tuko pamoja eh? Yako ya aina nyingi, lakini yote hayo kinachotakiwa virutubishi visipotee. Kwa hiyo kuna mapishi ambayo ni rafiki kwa kutunza nini? Virutubishi. Lakini kuna mapishi ambayo ni hatari kwa kupoteza nini? Virutubishi. Kwa hiyo mapishi ambayo ni mazuri, hivi unaposema kuchemsha, yani unachemsha alafu ndio unge kwanza, si ndio? Hiyo sasa inakuwa hatari kabisa. Yaani unazichemsha, si ndio ile tumesema kwamba pika kwa muda mfupi. Sasa imagine umechemsha alafu umeweka nyanya umeunga tena ukazileta tena kwenye moto, virutubishi vitazidi kupotea. Ingawa sio dhambi, lakini virutubishi vingi vitafanyaje? Vitapotea. Kwa hiyo ingekuwa heri ni kuunga moja kwa moja, ingekuwa busara ili kusudi kutunza nini? Kwa sababu mboga za majani huwa zinaiva kwa muda mfupi, hata kwa ule mvuke zinafanyaje? Zinaiva. Hazina haja kana kwamba kucha safi tenekani kula kama mtondo mpaka saa 5 ikupya. Au nyama kuchemsha tu kweli kweli. Kwa hiyo kwa kuwa yenyewe inaweza ikaiva hata kwa mvuke, haina sababu wala ulazima wa kuchemsha kwanza, si ndio eh? Ili kutunza nini? Virutubishi. Ila mapishi ni mengi, hayo nayo ni miongoni mwa mapishi, ila yaliyo mazuri, yani hakikisha sio tu kwamba zuri ni hili, lile ambalo linafanya virutubishi visipotee vingi. Kwa hiyo mimi nafikiri lile lingine linapoteza virutubishi vingi sana. Nadhani hiyo imekaa vizuri. Kuna mwingine pia, zana potofu kuhusu vitamini na madini. Moja, vitamini na madini huchukua nafasi ya chakula kamili. Watu wanadhana hiyo potofu kwamba vitamini na vyakula vya vitamini vinachukua sehemu, vinaweza vikaziba nafasi ya chakula. Yaani vyakula vya madini na vitamini haviwezi kuziba nafasi ya protini, haviwezi kuziba nafasi ya wanga. Kwa hiyo ile ina sehemu yake. Wale ambao wanakulaga tu mboga za majani peke yake, eti kwamba hiyo tu leo inatosha, hiyo ni dhana potofu. Wala vitamini haviwezi kuchukua nafasi ya wanga hata siku hii, hata siku moja. Lakini dhana nyingine potofu, kadri unavyokunywa vitamini na madini zaidi ndivyo mwili unavyonufaika. Watu ndivyo wanavyodhani, lakini anasema si kweli. Kiasi kingi kupitia cha baadhi ya vitamini na madini, mfano hiyo A, D, K, E na K, chuma na zinki, kinaweza kusababisha madhara makubwa kiafya. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo wale wanaosema kwamba vitamini na madini vinaweza vikanufaisha mwili zaidi kuliko vitu vingine, hiyo nayo ni dhana potofu. Lakini virutubishi vya vitamini na madini havina madhara yoyote. Hiyo ni dhana potofu. Sikiliza, nasema kuna dhana kuwa ni salama kwa sababu ni asili, lakini baadhi vinaweza kusababisha madhara makubwa iwapo vitatumika kupita kiasi au pasipo ushauri wa kitaalamu.
Pamoja kwamba mboga za majani hazina shida, unajua hivyo vya asili, weka tu, weka weka. Vinaweza vikaleta shida endapo vikitumika bila ushauri wa kitaalamu. Vitamini huponya magonjwa yote. Kuna dhana namna hiyo, eti kwa kuwa ni kinga dhidi ya mwili. Mwingine anasema vitamini huponya magonjwa, umwa kisukari kama itasaidia. Utakula na hauta nani. Kwa hiyo nayo ni dhana potofu. Lakini dhana nyingine, vitamini ni bora kuliko kupata, sorry, anasema virutubishi ni bora kuliko kupata vitamini kutoka kwenye chakula. Yaani maana yake ni hivi, wale wanaamini virutubishi za vile vya dukani na nini ni bora. Hata nyie mnanunuliaga watoto sijui ungalishe sijui nini huko madukani, sijui kuna vitamini sijui vya sindano, sijui vya vidonge, si vipo eh? Au wakina mama mmesahau? Kuna vile vya vidonge na vingine. Wanasema ni bora kuliko vya kupata kwenye chakula. Sio kweli. Vitamini vilivyo vizuri vinatoka kwenye nini? Kwenye chakula. Hata hayo tunayo wamekopi kutoka kwenye chakula wakatengeneza. Lakini dhana nyingine ya mwisho, sorry, dhana nyingine, watu wenye afya nzuri hawahitaji kufuatia ulaji wa madini. Eti kwamba huyu sasa ana afya njema, hana mpango wa kula, yani hata asipokula vitamini na madini hana nini? Hiyo nayo ni dhana potofu. Watu wote wanahitaji vitu hivyo. Mungu atubariki sana. Huo ndio mwisho wa somo letu siku ya leo. Mungu awabariki sana watu wa Mungu.
Amina.
Hebu kuanzia sasa tukachague kutumia vyakula vya vitamini na madini vinavyotoka kwenye matunda, mboga za majani na madini yakitoka kwenye mimea, pamoja na hata hizo mboga za majani zenyewe wakati fulani zinafyonza madini kutoka kwenye ardhi. Mungu awabariki sana.
Amina.
Kwa jina la Yesu Kristo, amen.